Bungeni Leo.
Spika, Wizara imeendelea kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kusimamia na kuongoza kwa ufanisi ushiriki wa Tanzania katika mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa ufanisi katika kusimamia masuala haya na kutokana na hatua kumetokana na hatua ya Mheshimiwa Rais kuiongezea nguvu wizara hii kwa kuipatia naibu waziri na katibu mkuu wanaosimamia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kufuatia jitihada za kurahisisha biashara ndani ya jumuiya, vikwazo vya biashara visivyo vya kodi baina ya Tanzania na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki vimeendelea kupungua. Mwaka 2021-2022 vikwazo vinavyoihusu Tanzania vilikuwa 14, lakini hadi Februari mwaka huu vikwazo hivyo vimekuwa 4. Kwa sasa tunayo furaha kusema kwamba nchi yetu imeendelea kuwa na urari chanya wa biashara baina yake na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na uoga kwamba Tanzania itakuwa soko tu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa miaka 5 mfululizo sisi tumeuza zaidi kwenye nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuliko wao walivyonunua kwetu. Kwa msingi huo, ushiriki wetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na ufanisi uliopatikana katika ushiriki huo umewezesha nchi yetu kunufaika zaidi. Kadhalika, Bunge la Afrika Mashariki lilipitisha maazimio 5 pamoja na kupitisha mswada wa sheria ya matumizi ya nyongeza ya fedha katika jumuiya, ambayo pamoja na mambo mengine itawezesha kuimarisha utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali za jumuiya. Maelezo ya kina yapo katika aya ya 131 ya hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, kuhusu SADC, wizara imeendelea kuratibu ushiriki wa nchi yetu katika mtangamano wa SADC kwa lengo la kusimamia maslahi ya taifa na kuzitumia fursa za kiuchumi, kisiasa na kijamii katika jumuiya hiyo adhimu. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, kwamba mnamo mwezi Agosti mwaka huu, miezi mitatu kuanzia sasa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya SADC. Nafasi hii itaiwezesha nchi yetu kuratibu, kusimamia na kuongoza majadiliano na maamuzi yote yanayohusu masuala ya siasa, ulinzi na usalama katika jumuiya hii. Aidha, nafasi hii itaiwezesha nchi yetu kuimarisha ushawishi wake katika ukanda huu katika masuala haya muhimu, ukizingatia kwamba Tanzania ni mmoja wa waasisi wa SADC na pia ilishiriki kwa hali na mali katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika.